Wards tatu. Wards ya watoto, ya kina baba na ya kina mama ni makubwa. Nenda hospitali ya wilaya wanaendelea kujenga. Nenda hata maeneo mengine ambako wanajenga miradi hiyo. Ni majengo matatu makubwa. Sisi tumejenga la kwanza, la pili halijaisha na kufanya renovation hayo mawili. Kichwani mwangu bado napata ukakasi wa hiyo fedha. Kwa hiyo ninatoa wiki mbili, kaeni, toeni huo mchanganuo, ufike ofisini kwangu. Tutashauriana na mkurugenzi kama pana sababu au hapana sababu. Kama pana sababu, tutatuma watu wakuja kutazama fedha imetumika sahihi. Kama haijatumika sahihi, tunatekeleza miradi kwa gharama kubwa. Ukienda maeneo yote, serikali kama nilivyotangulia kusema pale 16, 17, 18 tumehangaika sana na upanuzi wa zahanati kuwa vituo vya afya, na ilikuwa inatolewa maeneo mengine shilingi milioni 500, sehemu nyingine milioni 400, na vituo vya afya vinajengeka. Jengo la mama na mtoto structure unaikuta pale, pana nyumba ya mtumishi unaikuta pale, pana maabara ilikuwa inajengwa unaikuta pale. Yani fedha hizo
Mpaka na kichomea taka.
mpaka kichomea taka. Lakini sisi hapa tuliletewa hiyo 450. Hiyo 450 tumejenga hilo jengo moja la OPD, tumefanya ukarabati lile, tumefanya ukarabati hili, na hili limeishia hapa.
Kwenye mpango wetu tuna kujenga vituo vya afya vitatu, yaani kwenye mpango mwaka huu. Kwa hiyo tukajadiliana na Mheshimiwa Waziri akasema kwamba kuna shida sana ya kupatikana kwa watumishi wa afya mpaka serikali itakapoajiri. Kwa hiyo akashauri kwamba badala ya kujenga vituo vya afya, ile bajeti ya kujenga vituo vya afya tujenge zahanati nyingi, ikiwezekana kila kata. Kwa hiyo amesema kwamba badala ya vituo vya afya vitatu tujenge zahanati ziwe nyingi, hata sita, hata ngapi, lakini zahanati zile kubwa. Kwa hiyo shida hiyo ya watumishi anasema iko nchi nzima, lakini hata hivyo tunaendelea kumkumbusha atuletee watumishi ili hivi vituo ambavyo tayari vimeshajengwa vipate watumishi. Mkuu, naomba tusaidiane pia pamoja na wewe ili tuweze kupata watumishi, kama kutatokea watumishi huko TAMISEMI au mahali popote au Wizara ya Afya watuletee.
Aweze kufanyia operation ya kutoa mtoto hapa. Kama theater hamna, shughuli haiwezi kwenda. Yaani mama na mtoto ni kitu ambacho ni sensitive sana. Bila ile yaani kituo cha afya hakiwezi kukamilika.